Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni mpya.
Inasema hivi mwalimu, 14:6 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Waislamu kwanza tupige takbiri kwanza. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Unaona kanacheka, kanajua hakuna kitu kama hiyo.
Yohana Matakatifu 14:6 inasema hivi mwalimu wangu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Eh. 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 Kwa njia ya maana yake
kwa njia ya mimi.
Sasa Yesu anaongea, anasema yeye ni nani?
Yeye ni nani? Nini?
Yeye ni njia.
Nini?
Sawa sawa.
Nini?
Yeye ni njia, yeye ni njia. Sawa sawa.
Ya nani?
Tulia.
Subiri, maina
Yesu anasema Musa, umesema utaacha niongee.
nakupa subiri.
Si umesema utaacha niongee.
Nakuacha, lakini uweze ukafikia mashimo. Hapa ni Eastleigh EU University Nairobi, Kenya mzima, Eastleigh. Nimeuliza vizuri.
Sawa.
Wewe bado kijana, sikiliza, mimi nimezeeka, hata akili yangu imepungua, imerudi chini. Wewe bado kijana, akili iko sharp sana. Nimekuuliza swali, wapi andiko kwa kitabu chako, kwa sababu kwa Qur'an umekosa, kinachosema Ukristo ni dini ya nani?
Haya, kwanza ya Mwenyezi Mungu.
Ya nani? Toa.
Kwanza kwa Qur'an nimepata ukatoroka. Kwa Biblia Yesu anasema yeye ndiyo nini?
Ndio nini?
Yeye ndiyo njia.
Uongo.
Sawa sawa.
Uongo.
Yesu amesema mimi ndimi njia.
Yesu si mpe usikie. Tito 2:13. Soma usikie. Soma usikie. Soma usikie hapo. Wewe unadanganya watu bana. Unadanganya. Hapo Biblia sema Yesu ni nini? Sikia inasema kitu gani hapo? Na tuone unawachanganya watu. Nyinyi mnakuwaga mnachanganyikiwa jamani. Hii dini ya kuchanganyikiwa. Wacheni watu wasilimu waingie kwa Mungu. Nyinyi kama ni kwenda motoni mmekata tikiti, endeni jehanamu. Nyinyi watu wa wapi nyinyi? Soma usikilize.
Inasema hivi mwalimu, Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunzo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Na mafunuo Yesu Kristo.
wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Gani? Na mpe. Inasema hapo yeye ni nani?
Sasa kuwa yeye ndiyo Mwokozi na Mungu mkuu haimaanishi yeye siyo njia.
Ngoja.
Sawa sawa.
Msomaji chukua maiki, yeye msomaji chukua maiki. Msomaji chukua maiki. Musa asimalize. Waislamu takbir. Hebu nione Waislamu kwa mikono. Mashaallah, mashaallah. Naomba nipate Waislamu 10 peke yake. Tupate full shilingi. Bogol bogol shilingi nipate Waislamu 10 wasomee tu. Waislamu fanyeni haraka haraka dakika 2 tu. Mashaallah, wa kwanza Allah akufungulie wewe na fanyeni haraka haraka Waislamu 10. Nimepata wa kwanza, bado Waislamu 8. Bado Waislamu 8. Nipatieni shilingi 100 100, bogol shilingi bogol shilingi. Tumeshinda Waislamu. Waislamu tumeshinda. Waislamu takbir. Tumeshinda ama hatujashinda? Hiyo ndio tumeshinda. Mashaallah. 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 Hayo unasemaje msichana? Habari.
Sema.
Waitwa nani?
Naitwa Pauline Ngoi.
Waitwa Pauline. Karibu katika Uislamu. Unaonaje? Uislamu si ni rasmi. Unaona mapasta nimewashinda.
Yeah.
Karibu tukusilimishe wewe mwenyewe. Unaonaje? Uko tayari?
Naam.
Uko tayari?
Yeah, nimo tayari.
Tayari? Takbir! Msonge kando. Waislamu nipatieni hizo haraka haraka asilimishwe. Nipatieni hizo bogol bogol nipate kuli chini. Mtanisa. Kuja dada. Kuja pande hii. Takbir! Nipatieni haraka haraka jamani. Mimi nataka hiyo bogol shilingi peke yake nifikishe. Nipatieni haraka haraka nipatie mtu asilimishe. Mashaallah. Leteni haraka watu. Leteni haraka haraka. Leteni haraka haraka. Waislamu tumeshinda takbir. Waislamu tumeshinda takbir. Leteni haraka haraka. Waislamu tumeshinda takbir. Leteni haraka haraka bogol nifikishe kuni shilingi. Haraka haraka songa nyuma waria. Gadari furka waria. Aha. Hiyo bogol shilingi. Nipatieni Waislamu, nipatieni shilingi 100 bogol shilingi. Leteni, leteni. Leteni Waislamu. Si mnaona hata msichana anasilimu. Amesikiliza, akaona balaa. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Waislamu takbir. Ai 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 ai.
Acha Yusufu abaki Ukristo.
Kuna mwingine hapa anasema sisi tunanunuanga Wakristo kwa Waislamu.
Nani anasema?
Si wewe hapa mteso huyu.
Songeni jameni ba, msonge bana. Songeni. Baba,
Ndio.
unaishi wapi?
Naishi hapa Israel.
Pande gani?
Hapa tu Biafra.
Biafra.
Yeah.
Unaendaga kanisani?
Yeah.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
CFC. CFC.
CFC ni kama ile klabu ya mpira ya nini? Ah, basi uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Allahu Akbar. Waislamu takbir. Ustazi kuja umsilimishe. Mimi nimesema njoo umsilimishe, wewe ndio mwalimu kabisa, kuja bana. Ni unaogopa kusilimisha? Kwa mashaallah. Haya, silimisha. Leta hiyo pesa. Kwani unapeleka wapi?
Dadangu, inua mkono hivi kidole ya kulia, sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Au utasema kwa Kiswahili, natamka kwa ulimi, natamka kwa ulimi,
Natamka kwa ulimi, akili kwa moyo, ya kwamba hakuna mola
nakiri kwa moyo ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad mtume wake, na Isa si Mungu
ila Allah na Muhammad ni mtume wake, na Isa si Mungu wala si mtoto wa Mungu,
wala si mtoto wa Mungu,
bali ni mtume kwa wana Israeli peke yake.
bali ni mtume kwa wana wa Israeli peke yake.
Shukran, umekuwa Muislamu sasa.
Waislamu takbir. Kuna majina dada, kuna majina, kuna Mariam, kuna Fatuma, kuna Khadija, kuna Aisha.
Ndio.
Ni jina gani ungependa Biafra tukikuona tukuite?
Aisha.
Hebu nione, hebu ngoja Waislamu, kabla hatujaenda swala, naomba Muislamu mmoja atatuletea buibui. Huyo mama avae vizuri. Mnaonaje? Nani mjahidi wa kwanza? Naomba kijana mmoja ajitolelee, anasema mimi nitanunua buibui yake. Tumnunulie buibui. Wewe mwenyewe tu twende nao mnunulie kesho. Nani anasema namnunulia? Nani Muislamu Allah amemjalia riziki ya halali? Anasema huyo ataolewa na Muislamu, atazaa Waislamu. Wallahi thawabu zinaenda kwako. Nani anasema mjahidi wa anasema mimi nitanunua buibui. Mimi nitanunua buibui. Ama vijana wawili, mnashikana watu wawili mnanunua buibui. Hiyo si usinipatie mimi. Yeye ndiye atavaa. Jamani ni mimi. Wangapi wanapenda maneno ya Allah? Nione kwa mikono. Mashaallah, mashaallah. Buibui itatushinda ya msichana mmoja. Nani anasema atanunua buibui? Buibui, nani anasema atanunua buibui? Buibui. Achana na kafiri. Achana na kafiri. Achana na kafiri. Muislamu. Nani Muislamu? Wewe. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Fanyie fata bismillah.
Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahman Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Yala mfungulie kijana huyo riziki.
Amin.
Basi mahali anatoa kwa vile anaupenda dini yako, umjalie kama kuna shida iliyokuwa karibu ipeleke mbali, na kama kuna raha ambayo ilikuwa inakuja ilete karibu ya Allah, na kama kuna matatizo iko nyumbani kwa mama yake na kwa babake, yalo iondoe, na iwe ni sadaka na iwe ni fimbo ya kuondoa matatizo kwao.
Amin. Amin. Amin.
Kama ni biashara anafanya, Allah mfungulie, umuongeze badala na baraka. Semeni amin Waislamu. Na mjalie msichana amesilimu apate Muislamu, azae Waislamu, aolewe na Muislamu.
Amin.
Semeni amin Waislamu.
Amin.
Na asome madrasa, ajue Qur'ani, ahifadhi Qur'ani. Semeni amin Waislamu.
Amin.
Waislamu, jana tulimsilimisha wawili, wasichana tu, tena mwingine ni huyo. Hao ni wangapi?
Watatu.
Hao ni watatu. Kesho tuko hapa inshallah kwa uwezo wa Allah, Allah akituamsha salama, kujeni mapema Waislamu na mkuje kuchangia dini ya Allah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Nimebakisha Waislamu watatu wanipatie shilingi 300. Wale Waislamu ambao walikuwa wanatuletea sadaka waniletee shilingi 300. Nani anasema wa mwisho anapeleka tuenda kuswali? Sadaka hapo kwa peke yake tulikuwa tunataka kuja kupanda hii dada. Waislamu nipatie shilingi 300. Wale ambao walikuwa wanatuletea shilingi 300 tuongeze hapo shilingi 300 Waislamu. Unaona kazi ni mzuri.